Bana, ni takriban miezi miwili kama si mitatu sasa toka tuanze kusikia habari za Bernard Morrison pamoja na klabu yake ya Yanga. Kumekuwa na malalamiko ya mara kadhaa ambayo amekuwa akitufikia kila siku ndani ya G Media TZ, na mimi nimekuwa na kuwekea kutokana na kile ambacho kimekuwa kikitokea, ila kikubwa nilikuahidi ya kwamba sitokata tamaa mpaka hapo nitakapokuletea majibu ya kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Yanga, lakini si kile kinachoendelea bali hatima yake itakuwa ni nini. Bana, kumekuwa na maneno ya chini chini ya kwamba Bernard Morrison hajasaini mkataba na klabu yake ya Yanga. Kumekuwa na maneno ya kwamba Bernard Morrison anataka kuchanganya miguu na kuelekea katika klabu ambayo of course wao wameitafsiri kama inamrubuni. Lakini vile vile achilia mbali na hilo, kumekuwa na maneno mengi kiujumla ambayo amekuwa akizungumzwa kuhusiana na Bernard Morrison. Na siku ya leo kamati ya katiba, sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF imesema juu ya yale ambayo nitakwenda kukwambia ndani ya G Media TZ. Kama hujasubscribe hakikisha unafanya hivyo, na kama hujabonyeza alama ya kengele hakikisha unabonyeza ili uzidi kuwa kwanza kujipatia the latest update pindi napokusogezea kitu kipya ndani ya G Media TZ. Behind the MSC, behind the mic ni the one and only the super special boy ambaye nimekuja kwa ajili ya kukufanyia uchambuzi. Of course ni mambo kama sita hivi ambavyo kamati amezungumza, na jambo la kwanza kabisa ambalo ningependa tulijadili na ambalo amelizungumza ni kuhusiana na mkataba. Kwa mujibu wa TFF, kama ambavyo taarifa imetolewa na Elius Mwanjala ambaye ndiye katibu ama ndiye kiongozi wa kamati hiyo ya katiba, sheria na hadhi ya wachezaji TFF, amesema ya kwamba hakuna mchezaji Tanzania ambaye anaruhusiwa kucheza bila mkataba. Hivyo aliyozungumza Bernard Morrison kwamba mechi za kwanza kabisa za klabu ya Yanga alicheza bila mkataba ni uongo, kwani TFF hawamuingizi kwenye rekodi mchezaji yoyote bila kuwa na mkataba maalum kabisa ambao amesaini na klabu. Bana, hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho amekizungumza. Kwa mujibu kwa madai ya Bernard Morrison ni kwamba katika mechi nne za kwanza za klabu ya Yanga alicheza kama sehemu ya majaribio na alikuwa hana mkataba. Ndio maana TFF siku ya leo amejitolea kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho Bernard Morrison alituhumu klabu yake wakati anafanyiwa interview na vyombo vya habari na kusema kwamba Bernard Morrison kwa kile ambacho amekizungumza ni uongo. Bana, ndio majibu ya kwanza kabisa kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa kwamba Bernard Morrison alicheza mechi za majaribio katika klabu ya Yanga, hakulipwa mshahara wala hakupewa kile ambacho wachezaji wenzake walikuwa wanapewa kutokana na yeye alikuwa anacheza mechi za awali kama sehemu ya majaribio. Yes bana, kitu cha pili ambacho TFF siku ya jana alikitolea majibu ni kuhusiana na sakata ambalo klabu ya Yanga wameshtaki ya kwamba kuna timu ambazo zinamrubuni mchezaji wao Bernard Morrison kwa ajili ya kusaini mkataba na kuachana kabisa na klabu ya Yanga. Hilo pia TFF wamesema kwamba wanalifanyia kazi na ni kweli wamepokea malalamiko hayo kutoka katika klabu ya Yanga kama ambavyo wamefikisha mezani za chini chini. Zilikuwa zinasema kwamba Bernard Morrison tayari ameshamwaga wino na klabu ya Simba na alishalipwa kiasi cha fedha cha shilingi milioni 23. Ndio maana kumekuwa hakuna maelewano baina yake yeye na timu yake TFF. Swala hilo amesema ya kwamba wanalifanyia kazi na kikubwa ambacho atakifanya ni kuchukulia hatua klabu ambayo iliamua kufanya hivyo bila kufuata taratibu, bila kufuata kanuni, bila kufuata sheria ambazo zingepaswa zifuatwe. Bana, kikubwa ambacho unapaswa kukifahamu ni kwamba hakuna klabu ambayo inaruhusiwa kufanya usajili ama kuzungumza na mchezaji kipindi ambacho sicho cha usajili, na tumeona baadhi ya makocha mara nyingi tu akizungumza kwamba anamhitaji mchezaji fulani, lakini hawaruhusiwi kwenda kuzungumza naye moja kwa moja, kwani huo ni uvunjifu wa sheria. Yule ni kama mwajiriwa ambaye yuko chini ya timu, hivyo kitu ambacho unapaswa kukifanya ni kufuata taratibu za timu, ni kufuata viongozi ambao wanahusika na masuala ya usajili ili kupata ridhaa na ikiwezekana kupata wino wa mchezaji ambaye mnamuhitaji, kama ambavyo tumeona baadhi ya klabu Ulaya zimefungiwa kutokana na kuto kufuata masharti ya usajili, na hili ndilo ambalo litaikumba Simba Sports Club kama ikibainika ni kweli ndio ambao wamejiingiza katika mkumbo huo wa kutaka kumrubuni Bernard Morrison na kumnyakua katika klabu yao, taarifa ambayo imesambaa sana katika mitandao ya kijamii. Na kwa kulijua swala hilo, ndio maana Haji Manara kati anazungumza na vyombo vya habari siku moja alisha kuzungumza na kusema ya kwamba Simba haijawahi kumhitaji Bernard Morrison, na kama ikimhitaji itafuata taratibu, na hakuna mchezaji yote ndani ya ligi ya Tanzania bara ambao atamhitaji kwa dau lolote wakamkosa, kwani Simba ni taasisi kubwa kwa sasa. Simba Sports Club ndio timu ambayo ina fedha nyingi kwa Tanzania, kwa mujibu alivyozungumza mzungumzaji wa mabingwa wa nchi kwa sasa ambao ni Simba Sports Club, kama ambavyo imetangazwa katika msimu huu wa 2019 2020. Yes bana, kitu cha tatu ambacho walikizungumza ni kwamba kwa sasa wanasubiri document kutoka katika klabu ya Yanga ili kuhakikisha kwamba mkataba ambao Bernard Morrison inasemekana alisaini kwa miaka miwili ni wa kweli ama la, kwani tayari Bernard Morrison alishawasilisha mkataba kama vile ambavyo amelalamika na kuzungumza katika vyombo vya habari kwamba hakusaini mkataba ambao ungalimweka Tanzania mpaka mwaka 2022 mwezi wa 7. Kwa mujibu wa taarifa na maafisa habari wa Yanga walizungumza kwamba Bernard Morrison alikosea sana kwenda kuzungumza na vyombo vya habari, kwani alisha saini mkataba wa miaka miwili na tayari alishalipwa kiasi cha fedha ambacho kilikuwa kinahitajika. Na siku ya juzi niliweza kukuchambulia kwa undani kabisa.
Mkataba ambao Bernard Morrison amesaini na klabu yake Yanga, na taarifa hizo zimetolewa na kama nilivyokuambia na mwenyekiti wa kamati ya katiba, sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF ambaye anafahamika kama Elius Mwanjala, na anasema watajiridhisha kwanza, na hapo ndiko ambako watatoa taarifa za ujumla kuhusiana na hatima ya Bernard Morrison katika klabu yake ya Yanga. Yes bana, kitu cha nne ambacho pia walikizungumza ni kuhusiana na masuala ya kimkataba. Kama ambavyo nimekwambia, Bernard Morrison kwa upande wake alishazungumza kwamba alicheza mechi za awali bila kuwa na mkataba, lakini kikubwa ambacho BM33 amekikosa mpaka tunavyozungumza muda huu ni kwamba hajawasilisha ushahidi wowote wa kuonyesha makubaliano ambayo walikubaliana awali. Ndio maana TFF wametoa tamko na kusema ya kwamba watakuja kulifuatilia kwa undani swala hilo, lakini wanajua si kweli, na kikubwa ambacho atakifanya ni kumchukulia Bernard Morrison hatua kwa kile ambacho amekizungumza, kwa taarifa ambazo amezifikisha katika vyombo vya habari bila kushirikishana na uongozi wake wa klabu husika. Na hayo ndio ambayo TFF walizungumza katika mambo sita ambayo nimekwambia siku ya leo, nitakwambia ndani ya Jimmy TZ. Bana, kama ambavyo umesikia hapo kwamba ni kosa mchezaji kusema uongo kuhusiana na klabu, na kama Yanga kweli wakiwasilisha dokumenti za mkataba wa Bernard Morrison na ikaonekana ni kweli amesaini na alisema uongo, watachukulia sheria swala hilo na kumweka kati. Kama ambavyo unafahamu, kamati ya nidhamu iko kwa ajili ya kurekebisha wachezaji pale ambako wanakosea, na Bernard Morrison round hii anaingizwa tena katika kamati kwa mara ya pili tena, na ikumbuka kwamba mara ya kwanza aliingizwa kutokana na utovu wa nidhamu, na Bernard Morrison ameingia Tanzania mwezi wa kwanza tu mwaka 2020, na ndani ya miezi hiyo amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wameonekana kama hawana nidhamu. Bana, kitu kingine ambacho pia TFF walikizungumzia ni kuhusiana na taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii ya kwamba Papy Kabamba Tshishimbi naye anataka kung'oka Yanga na kuelekea katika klabu ya Simba ambayo inasemekana ndio amemwaga tena mezani kwa ajili ya kumchukua TFF. Wamesema Yanga hawajawafikishia taarifa yote kuhusiana na malalamiko ya mchezaji wao kurubuniwa kama ilivyokuwa kwa Bernard Morrison. Yanga kwa upande wao wamekaa kimya na inasemekana ya kwamba wameshamalizana na Bernard Morrison na pamoja na Papy Kabamba Tshishimbi, licha ya kwamba tukio la Morrison ndilo ambalo limewasilishwa TFF, lakini kwa upande wa Papy Kabamba Tshishimbi hakuna taarifa zozote ambazo zimewafikia mezani kuhusiana na swala hilo. Na jambo la sita ambalo TFF wamezungumza ni kwamba shauri la Bernard Morrison linaendelea na wanazidi kukusanya taarifa, lakini vile vile wanawapa nafasi klabu ambazo zinasemekana ya kwamba walimrubuni waweze kuzungumza chochote kitu, na kama Bernard Morrison hatozungumza tofauti na hivyo, basi mwisho wa siku watakuja kuchukuliwa sheria wale ambao walihusika katika sakata hili la Bernard Morrison. Kwa upande wake atashughulikiwa kwa kudanganya, lakini kwa upande wa klabu ambayo inasemekana inamrubuni watachukuliwa hatua kwa kile ambacho amekifanya ambacho ni kinyume na ligi kuu ya Tanzania bara, lakini vile vile ni kinyume na sheria ambazo zimewekwa na bodi ya ligi ya VPL Vodacom Premier League. Lakini vile vile kitu ambacho unapaswa kukifahamu ni kwamba Bernard Morrison kwa sasa ni mali halali ya Yanga kama ambavyo TFF wamezungumza na wamesema swala lake bado linafuatiliwa, swala lake bado wanalisimamia, na hivi karibuni wanaweza kutoa majibu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Bana, kwa ujumla katika wiki iliyopita niliweza kusogezea taarifa kwa undani kabisa kuhusiana na Bernard Morrison katika mwendelezo wa matukio ambayo amekuwa akiyafanya. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kilizungumziwa ni kwamba BM33 ameweza kutoroka hotelini, lakini baadaye pia ikaja kuzungumzwa kwamba alikuwa anawatishia walinzi na kisu, lakini achilia mbali na hilo, Bernard Morrison aliitwa na TFF kwa ajili ya kuwasilisha mikataba yake na alisogeza mezani kama ambavyo ilikuwa kawaida yake. Na siku ya jana pia tumemuona amekuwa pipa na kuelekea Kagera kwa ajili ya kujiunga na wenzake katika mchezo ambao wanatarajiwa kucheza siku ya kesho majira saa 9 alasiri dhidi ya Kagera Sugar, katika taarifa ambazo zimetolewa katika peji yao ya Instagram. Kama ambavyo unafahamu, huko ndiko ambako kila siku tumekuwa tunakutana na taarifa za Yanga ambazo nimekuwa nakusogezea, lakini vile vile taarifa hii ambayo nimekusogezea muda huu kuhusiana na kamati ya katiba, sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF ni reference ya jana katika kituo cha television cha East Africa Radio pamoja na kituo cha TV cha ETV, ndiko ambako amepata wasaa wa kuzungumzia masuala haya katika masuala ya kimichezo. Na jamaa siku ya jana alikuwa amealikwa, ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo kama ambavyo nimekwambia, anayefahamika kama Elius Mwanjala, na alikuwa akizungumza na mtangazaji ambaye anafahamika kama David Kampista. Na kwa ujumla ndio matukio makubwa ambayo aliyazungumzia kuhusiana na masuala ya kimkataba ya Bernard Morrison pamoja na klabu yake Yanga, lakini vile vile ni ipi itakuwa adhabu ya klabu ambayo inasemekana kwamba inamrubuni ikibainika ni kweli, na kwa upande wao watachukuliwa hatua, na hii inaweza kupelekea wakazuiwa kabisa kusajili. Na raundi hii sijui Simba kwamba atapona kama ni kweli, akibainika kuwa ni za chini chini ndo zinasema ya kwamba Simba ndiye katenga dau kwa ajili ya kumsaini Bernard Morrison, na ni taarifa ambazo zinasambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii, licha ya kwamba msemaji wao ambaye anafahamika kama Haji Manara alishawahi kuja na kuzungumza na vyombo vya habari akakanusha undani wa taarifa hizo na kusema ya kwamba si kweli, wanaozungumza ni kwa ajili ya kuchafuliana brandi. Lakini kwa upande mwingine pia tulishaona ya kwamba Simba walishaamua kuchukulia hatua baadhi ya viongozi wa Yanga Kama Fredrick Mwakalebela ambao ndio walianzisha tetesi za kwamba Clatous Chota Chama anataka kusainiwa na Yanga, wao ndio waliokuwa kwanza kabisa kusema wanapaswa kufuata taratibu, wanapaswa kufuata sheria, si kuongea na mchezaji, wanapaswa kuja kuongea na klabu, kwani ni mali ya klabu Clatous Chota Chama. Sasa sijui kwa upande wao kwa Bernard Morrison imekuwaje wakaenda kuzungumza naye bila kuwa na uthibitisho. Mimi nachokuomba don't forget to subscribe, nitazidi kukuletea matukio, nitazidi kukusogezea taarifa kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii. Behind the MSC, behind the mic ni the one and only the super special ambaye nimekusogezea hili ama.